Siku 5 za majadiliano ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu zimehitimishwa leo baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhia kupitisha bajeti ya takriban shilingi bilioni 148 ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mawaziri wa wizara mbalimbali wamepata nafasi ya kuchangia hoja zao.
Lakini vile vile tumepata washirika katika uwekezaji wa miundombinu ya ushushaji na uhifadhi wa mafuta ili kuwezesha hifadhi hiyo kufanya kazi. Lakini ndani ya serikali tunazungumza kuhusu kuanzisha mfuko wa kuhimili ukali wa bei za mafuta ambao ni Fuel Price Stabilization Fund, ambayo katika siku zijazo itatusaidia kutuokoa katika nyakati kama hizi.
Mheshimiwa Spika, Rais wa awamu ya tano, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo, hayati Dr. John Pombe Magufuli, alipoingia madarakani, kati ya jambo moja alilolieleza ni kututaka Wizara ya Afya kupitia MSD kununua dawa moja kwa moja kutoka viwandani au kwa wazalishaji. Mheshimiwa Spika, tulikuja bungeni kuleta mapendekezo kupitia ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kufanya mabadiliko ya sheria ya Procurement Act mwaka 2016. Kwanza tukafanya kipengele cha kuruhusu manunuzi ya dharura kwa sababu dawa ni bidhaa za kuokoa maisha.
Napenda nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba fedha za maendeleo zilizotengwa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya mwitiko wa masuala ya ukimwi, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Samia tutazitoa fedha zote hizo ndani ya mwezi huu wa Aprili katika robo ya nne hii. Kwa hiyo niwatoe hofu waheshimiwa wabunge na Watanzania, kazi inaendelea vizuri.
Baada ya majadiliano, wabunge wakaridhia kupitishwa kwa kishindo kwa bajeti hiyo.
Mheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Pia Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akatoa taarifa kuhusu chombo cha habari cha Dar Mpya kuchapisha taarifa ambazo hazikuwa sahihi.
Hizi hazileti picha nzuri. Dar Mpya Blog. Dar Mpya Blog ni waonye mfuate utaratibu. Kwa hiyo hili jambo halikubaliki na lisirudie tena.
Kwa update mbalimbali endelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya TBC, Facebook, Instagram na Twitter, na YouTube ni TBConline. Mimi ni Abdallah Nganzi.